Kuonekana wakati gani kwenye daraja hilo na kuna hatua zozote ambazo tayari zimechukuliwa?
Naam, asante sana Wambua. Nyufa hiyo imeanza kuonekana kwa muda wa miaka 2-3 zilizopita na hata kufikia sasa hakuna anayezungumzia swala hili. Wananchi wamekuwa na wasiwasi mwingi sana baada ya vile ulivyotaja daraja hili kuweza kuyumbayumba kwa muda huo wote. Hata hivyo, daraja hili ni muhimu sana kwa taifa nzima kwa sababu unavyojua ni kwamba eneo hili ambapo kwa sasa nimesimama ni kaunti ya Garissa, na nikisonga tu kidogo hatua kama 3-4 hivi ni kaunti ya Tana River. Kumbuka alama hii ambapo mpiga picha wetu Abdul anayokuonyesha kwa sasa ndio alama ambayo imezua wasiwasi mwingi sana, na kila magari nzito kama vile gari hili ambalo linakuja nyuma yangu inapofika, hasa magari za kubeba shehena, ndio mara nyingi sana utapata kwamba wasiwasi unazuka katika eneo hili la kaunti ya Garissa, hasa kwenye daraja hili. Kumbuka daraja hili linaunganisha hata taifa kutoka taifa hili la Kenya hadi katika taifa la Somalia. Pia utapata kwamba magari mingi yanayoelekea katika taifa la Somalia yanapitia hapa. Kuna magari pia ya kufika katika taifa la Ethiopia na bila shaka yanapitia hapa. Kwa hivyo imezua wasiwasi mwingi sana. Cha kushangaza ni kwamba wananchi hawafai kupita, kama wananchi wanavyosema kwamba mara nyingi inahatarisha maisha yao kuweza kupita eneo hili pamoja na magari. Utapata kwamba boda boda zinapita, magari yanapita, watu wanapita. Kwa hivyo imezua wasiwasi mwingi sana. Na KTN imeweza kupata stakabadhi muhimu sana ya KENHA kuweza kupeana kandarasi ya wananchi kuweza kujengewa daraja mbadala ili waweze kupita, au kivukio cha wananchi peke yao kuweza kupitia au watu kuweza kupitia. Hata hivyo kandarasi hiyo imeweza kupeanwa mwaka 2018 na kazi hiyo ilifaa kuanza wakati huo na kuweza kuendelea miezi 15. Hata hivyo hakuna chochote kimeweza kufanyika. Kandarasi hiyo imeweza kupeana kwa kampuni moja kibinafsi kutoka kaunti ya Garissa, ambapo bado uchunguzi wetu haujakamilika. Tutaweza kuwapatia taarifa kemkem kuhusiana na hali ambapo utaweza ama hali itakavyokuwa. Kuna wananchi hapa naona wanapita kidogo, kama tunaweza msimamisha mama huyu ambaye amebeba mtoto na anahatarisha maisha. Mama, karibu sana kwenye KTN News. Naona unabeba mtoto hapa, kuna magari, kuna bodaboda. Unaona kama unahatarisha maisha?
Eh, ndio.
Na mbona unapita hapa?
Hakuna njia nyingine ya kupitia isipokuwa hiyo tu. Ndio maana ninapita na hapo.
Ongea kwa sauti kidogo. Umesema
Hakuna njia nyingine ya kupitia isipokuwa tu hapa peke yake. Hata kama kuna hatari, lakini lazima nipite na hapo.
wewe ni mkazi wa wapi? Unaishi upande gani?
Mimi naishi Mororo upande Tana River.
Mororo iko kaunti gani?
Ndio maana penye nakaa.
Na labda kwa siku wewe unapita hapa mara ngapi?
Mara mbili mara tatu hivi. Huwa navuka naenda hivi, nafanya kazi alafu narudi. Na ninapitia tu hapo.
Na hao watoto labda si unaona kwamba kidogo kuwabeba hakuna mfanyakazi ama kuna nini?
Kazi yangu haiwezi niruhusu kuandika mfanyikazi.
Okay.
Isipokuwa ninachukua nimpeleke huyu shule, mwingine nimpelekee mamangu basi.
Na ushaona kwamba mtu amegongwa katika daraja hili na magari ama watoto?
Ajali zinapatikana sana. Gari zinagongana, watu, pikipiki. Ajali huwa zinafanyika kwa kweli, siwezi kusema uongo.
Asante sana kwa muda wako. Mama kama huyu alivyotueleza kwamba hana njia mbadala ya kupitia katika sehemu hii. Anakutana na magari kama haya mazito, anakutana na boda boda kwa sababu hakuna barabara nyingine ya kuweza kupitia. Kuna mwananchi mwingine hapa, wacha tuweze kuwapata. Tafadhali kama unaweza songea hapa kidogo tueleze maoni yako kuhusiana na wananchi pamoja na gari kuweza kupita hapa katika daraja hili, ukiangalia upande huu.
Kulingana na bridge yetu yenye iko hapa, ukiangalia it has been risky kupishana na magari hapa. Sometimes kama 3 to 4 years back kuna mjamaa alikanyagwa hapa na gari, alikuwa akipita hapa kando, lakini hiyo upepo ya hiyo gari ilimvuta akaingia chini ya gari, hata alikanyagiwa akakufa hapa. And another thing is that kama ingewezekana sisi tungetengenezewa mali yetu ama other way tupite kando na hapa kwa magari, maana sometimes hata ukipita kwa hii bridge ukiangalia, ukipita hapa kama kuna pita any wide load hapa gari, bridge huwa inacheza ikitetemeka hivi. Sasa maybe ni riski, hata inaweza vunjika iue watu wengi sana. Yeah.
Na utapata kwamba kandarasi hii mara nyingi inapeanwa, ama si mara ya kwanza kandarasi kupeanwa na kutotimiziwa labda ndoto ya wananchi. Labda umeona kitu chochote ambacho labda kimefeli katika sehemu ambazo unaishi, labda kandarasi inaanzishwa kisha haimalizwi, kitu kama hiyo?
Sidhani, sijaona.
Okay.
Yeah.
Kama tunaweza zungumza na mwananchi mwingine hapa, labda mama, karibu kwenye KTN News, tueleze hatari ambayo unakumbana nayo katika hii bridge hapa.
Hatari naona mimi kila mara wakati maji inajaa utetemeka, bridge utetemeka saa yote, tunakuwa na wasiwasi wakati ile kandaruma inawachiliwa, bridge utetemeka, na wakati lori ya cement na block zikipita, sisi kina mama huwa hatupiti, tunahofia maisha yetu. Na barabara hii kila ikipambauka, kila ikikucha, tunapita zaidi ya mara tatu mara sita. Tuna Garissa ndio mali sisi tunatafuta, Garissa ndio mali tunapata mapato, hatuna mali yoyote, mapato yoyote. Garissa ndio mahali tunaenda kutafuta na hatuna njia ingine, njia yetu ni hii usiku na mchana.
Na labda ukiona labda inakupatia picha ipi mtu kujitokeza labda kutotimiza ndoto yako, labda pesa labda zimekuliwa ama kitu kama hiyo, inakupatia picha ipi?
Mimi sina hiyo, lakini sina mambo na mambo ndoto kama hizo, sina habari nazo hivyo sana. Tunakaa vizuri, tunakaa vyema, madamu Mwenyezi Mungu ametupatia macho na mguu na afya yetu, tunashukuru, tunajitafutia wenyewe kuliko wale watu tumewatafutia tukawapatia kiti wakakaa. Lakini sisi tuko na imani, tuko na mguu, tuna macho, wenye waliopata wakae wakule vizuri. Tunaonea namna hiyo.
Asante sana. Huyo mama anasema kwamba, asante sana mama kwa muda wako, tumeshukuru sana. Anasema kwamba hawezi pinga yeyote ambaye ataweza kupewa kandarasi ya kufanya shughuli kama hii, lakini anachotaka kwa sasa ni kwamba iweze kufanyika njia mbadala ya wananchi kupita pamoja na magari katika kivukio hiki ambacho kimekuwa kwa muda mrefu sana. Wasiwasi kubwa ni nyufa ambayo imeonekana katika sehemu hii, na anasema kwamba mara nyingi maji kutoka Kindaruma au mvua inaponyesha wakati wa mafuriko ndio hali hii huweza kutokea. Isitoshe wanasema kwamba magari mazito pia yanasababisha